Juu ya mambo ya Mavoko ambaye mimi na gavana Wavinya tulikuwa tunajaribu kutafuta suluhisho, na tukafanya mikutano na Wavinya Ndeti na ile kamati ambayo inasimamia mambo ya mashamba pale katika Mavoko, na siku tunaendelea, rais akaamua bila hata kuniuliza watu waende wafukuzwe. Mimi sikuwa na uwezo beyond there. Hata Wavinya alikuja kuniona, nikamwambia mimi sasa tulikuwa tunatafuta suluhisho, tumekubaliana, lakini rais ameamua vingine. Huyu mheshimiwa alikuja kuniona, nilimwambia mimi sina uwezo, uende umuone rais. Ndiyo mwenye ametoa hiyo agizo, kwa sababu mimi tulikuwa tumekubaliana na yeye na Wavinya tutafute suluhisho. Saa ile tunaendelea kutafuta suluhisho, ikaamriwa ibomolewe. Mimi sikuwa na uwezo ya kusimamia polisi, mimi ni deputy, nilikuwa deputy president, na huyu mheshimiwa Mavoko tu alikuwa anatafuta sababu na walikuwa wamepigwa jeki ya tumbo 500,000 walikuwa wanapewa. Sasa unatafuta an excuse ndio ukule ile kitu ambaye unataka kukula. Angekuwa tu very forthright, akule ile kitu anakula, apige kura bila kupeana sababu, kwa sababu sikuhusika kwa mambo ya Mavoko. Number 2, nimesema mambo ya Raila sisi hatujui. Akiamua kama anataka kuongea na sisi tuko tayari, kama anataka kufanya kazi kumsaidia Ruto ni sawa, there's no problem. Sisi tutaendelea with our plan and it's a good plan with or without him. Number 2, mimi sikujichagua kama deputy president, mimi nilichaguliwa. Kwa hivyo you cannot say there is anything personal. Mtu ya kuchaguliwa hana kitu personal. Mimi nilichaguliwa na watu, na sana sana watu ya mlima walinichagua, na kama asingekuweko hangepigia Ruto kura. So siku amenifukuza, amekosana na watu ya mlima, sio mimi. Na ndio siku hizi kama unasema shida yake ni mimi, au kama anatuma risala ya rambirambi mazishi nakataliwa, sio mimi nakataa. Sinakataliwa na watu ya mlima because shida yake ni iko na hiyo watu. Iko mawaziri karibu 8 na ma-PS wengi sana, lakini watu ya mlima wangali wanatozwa kodi ambayo wanakasirika. Wakienda hospitali wanakuta SHA ifanye kazi, wanatibiwa kwa sababu iko mawaziri kutoka mlima. Nakuuliza, wanatibiwa kwa sababu iko mawaziri kutoka mlima. Does that lessen their burden? Hao watu ya mlima biashara zao zote zimeharibika. Nyamakima, Taveta Road, Gikomba wametozwa. Container ilikuwa 2.8 million, sasa ni 4.5. Iko kodi ya container imepunguzwa from 4.5 to 1 million kwa sababu iko mawaziri kutoka mlima. Hiyo ni watu tu wamepewa kazi, wanashughulikia mambo yao binafsi. Nikuulize kama shida ni yangu personal na William Ruto. Kabla hajanitoa alikuwa anaenda mlima kila wiki. Tangu anitoe ameenda mara ngapi? Ameenda mara moja Embu, amepigiwa kelele, hajarudi. Sio mimi nilimpigia kelele. Ametuma rambirambi Nakuru, imekataliwa. Mimi sikuwa Nakuru, ati mimi ndio nilimpigia kelele. Iko watu wengi sana kutoka mlima wamefutwa kazi. Wamekasirika. Au wamepewa kazi ni flower girls, hawana kazi yote wanafanya. Anaweka minister, anaweka PS kutoka kwake. Anaongea na PS, haongei na waziri. Watu ya mlima ni watu werevu sana. Huwezi danganya hao kama kuku unatupia mahindi. Hata ukiwapatia waziri 20. Hata wanasema siku ameweka hii Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui na Kapo. Hao watu ya mlima wanasema wacha hawa. Hata ukifufua Jomo Kenyatta, ufufue Mwai Kibaki, Field Marshal Dedan Kimathi, mambo yako tumemalizana naye kwa sababu wewe umetusaliti na wewe ni muongo. Hiyo ndio shida watu ya mlima na William Ruto, kuwatumia vibaya, kuwasaliti na kuwadanganya. Hata wanasema ukifufua Gikuyu and Mumbi and the 9 daughters, Gikuyu umpatie deputy president, Mumbi umpatie prime cabinet secretary. Au wasichana wa Gikuyu wanaitwa Wangari, Wachera, Waithera, Wambui, nani, wapatie kila mtu waziri. It's a waste of time. Hao watu ya mlima wana Hawezi kubali usaliti na hawezi samehea usaliti. Ukiwasaliti, it's over. Unasikia? It has nothing to do with Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua tu ni kiongozi yao. Ni jamii imesalitiwa, sio Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua hakujiweka pale, aliwekwa pale na wananchi kupitia kura yao. Na huwezi toa mtu amechaguliwa uletee watu mtu yako ya yesa kibaraka ya kutumia vile unataka. So tangu nitoke pale watu wanahangaishwa, kuna mtu ya kuwatetea. Juzi alikuwa anataka kutoa huyu Martha Koome. Wabunge ya huko Embu wamepewa pesa, wamenyamaza. Pesa kidogo, 100, 200, wameuza jamii. Sasa imebidi mimi nimtetee mama Martha Koome na majaji wengine ya Supreme Court. So mtu asikuambie ati ni mimi na Ruto tuko na shida, kwa sababu mimi sikujiweka pale kwa hiyo kiti, niliwekwa na kura ya watu wengi sana. So ukiingilia kiongozi ya hawa na kuwatesa utakuwa na shida. Number 2, rais amekuwa na njama ya kutenga jamii yetu kutoka kwa Wakenya wengine na kutukana jamii na kutuita wakabila na kupanga watu watukane jamii. Imekasirisha watu sana, kwa sababu bila kura ya hawa watu ya mlima angekuwa rais. Yeye alishinda na kura 200,000 peke yake, na watu ya mlima alimpatia 3.5 million votes. Yeye amefika pale amenyeta, amekuwa na kiburi, amekuwa na madharau, amedharau jamii, ametugeukia mgongo, ametutukana, ametutesa, ametuhangaisha, ameharibu uchumi, ametudanganya. Mtu asikwambie ati iko shida ya Rigathi Gachagua na watu na William Ruto. Yeye ako na shida na wale watu. Na ukitaka kujua shida yake iko na hiyo watu, alikuwa amedanganya hiyo bunge ya mlima ati nikifukuzwa ni wiki 2 watu wasahau. Ile watu, ile madhambi na mabaya walifanyiwa na mzungu 1952 wangali wanakumbuka. Hawasahau. Na 1952 wangali wanakumbuka. Ile shida walipata wakati ya Moi wangali wanakumbuka. Sasa hii ya juzi ya Oktoba hawesahau. Hawezi. So mtu asikwambie ati iko shida ya mimi na William Ruto that is personal. And in any case, personal nini? Hatupiganii bibi, hatupiganii shamba. Si mambo ya Kenya. Mambo ya Kenya na uongozi mbaya na kuharibu uchumi na kuharibu Kenya na kuua watoto na kuteka watoto nyara na kufuta watu kazi na kuangamiza biashara. That is our problem. It's nothing personal. Mimi hakuna kitu tunabishana na rais that is personal. It's about the country. It's about the welfare of the Kenyan people. That's our disagreement. It's nothing personal. Ati sisi tunaulizana. So mtu asikwambie ati mimi na yeye ako na shida na hiyo watu. Na hiyo watu ni kali, wanaamkanga saa 9. Sio kuchagua mtu, kufukuza. Wanapenda sana hiyo. Hiyo kufukuza, hiyo ndio inawafurahisha hata zaidi. Na I want to guarantee, nikwambie, voter turnout ya Mlima Kenya itakuwa 99% this time. Na mimi nichukue nafasi hii pia as I wind up niambie watu ya Wakamba hapa Nairobi, please, nyinyi na watu ya mlima kuna pahali mnatuangusha. Mnajiandikishia kura Nairobi, siku ya kupiga kura mnaenda nyumbani. Sasa hii ni mambo gani? Unachukua shopping unaenda huko wote kukaa huko siku ya kupiga kura na ulijiandikisha Nairobi. Please, kama ulichukulia kura Nairobi, kaa Nairobi upigie kura Nairobi. Ndio naonanga every year Nairobi iko kura 1 million haipigwi. Yeah? Unakuta registration Nairobi is about 2.4 million. Ile inakuja kupigwa na 1.4. 1 million ya watu ya Ukambani na watu ya mlima. Wewe unachukulia kura Nairobi, lakini unapenda nyumbani sana. Sasa kwa sababu ni public holiday, unaenda kupiga kura wapi? Nyumbani. So you make a decision. Ukiona siku ya kura utakuwa wote, ama utakuwa Kathonzweni, ama utakuwa pale Matuu, kwenda chukua kura yako nyumbani. Ndio siku ya kura uende nyumbani upigie kura nyumbani, lakini usichukulie kura Nairobi alafu uende nyumbani, and vice versa. Kuna wengine naye wanachukulia kura Nairobi nyumbani, anapata kibarua na Nairobi. Akiwa Nairobi anapiga hesabu ya fare.